الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. يقول جل وعلا: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa iliyopita maudhui yetu ilikuwa ni maudhui ya kibr. Tukasema mwenye kibri, mwenye kujifahari, mwenye majivuno, mwenye kudharau wenziwe, ajue kuwa Allah hampendi. Katika sura Luqman Allah asema, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Kila anayejifakhirisha ajue kuwa Mwenyezi Mungu hampendi. Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kuringa na kujiona. Bali katika sura Nisa Allah yasema, innahu la yuhibbu almustakbirin. Innahu, hakika yeye, nani huyo? Kulu Allah. Kwa hakika yeye Allah hawapendi wanaotakabari, wanaojivuna. Mwanadamu anapoanza kujivuna Maafa haya, maovu haya, madhambi haya kwanza yanaanza kwenye moyo. Anajiona kuwa mimi bora. Kwa nini? Kwa sababu tumesema kiigizo chake ni Iblis. Aliposemaje? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mimi, amwambia Allah, ilipokuja amri ya kumsujudia Adam, aba wastakbara, alikataa na kujifanya majivuno na takabari. Alipoulizwa alisema kwanza aba, alikataa, wastakbara. Ikaja ile kalima ya kusema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto na umemuumba yeye kwa udongo. Aliye na kibri kiigizo chake ni Firaun aliposema qala ana rabbukumul a'la. Sikiza shekhe, mimi, kalimat ana, selfishness. Ikiwa kuna miungu basi mimi ni mkubwa wa wote, na mifano ni mingi, na kila aliyekuwa na kibri malipo yake tumeyaona. Iblis amefukuzwa kabisa na kulaaniwa. Firaun alivyoangamizwa, Karun naye alivyoangamizwa, na wangapi na wangapi. Bali sisi wa Afrika kulikuwa na kiongozi fulani Afrika Kusini, North Africa, alikuwa amekaa akasema yafuatayo: ana malik muluk Afrika, mimi ni mfalme wa wafalme. Mtu huyu huyu aliwaita wananchi wake jirdhan. Wajua maana jirdhan? Jirdhan ni panyabuku, viumbe ambao Allah amewaumba na kuwachagua kuwa ni binadamu. Yeye kwa kiburi chake awaita panyabuku. Tumemwona alivyoangamia. Kibri kinaanza kwenye moyo, halafu sasa huja kikatoka, ikawa sasa wazungumza pia kwa kibri, kiasi ambacho mtu akikuwa mkuu pengine akakupa salamu, kwanza ukamwangalia nani afaa au hafai kujibiwa. Ama yeye mwenye kibri si kawaida kutoa salamu. Mwaliko ataangalia nitakwenda kwa nani. Ikiwa amealikwa na Salim Hadi, Salim Salim, atakwenda fanya nini huko? Atataka akialikwa pia aonekane yeye ndio mwenye kuzungumza, yeye ndio mwenye kusikizwa. Kinajitokeza halafu mwenye kibri, Mwenyezi Mungu yotuambia alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, si katika jahannam makazi ya wale wanaotakabbar? Mwenye kibri pahala pake, makazi yake, nyumba yake ni jahannam. Nani alituambia hivyo? Ni Allah. Bali Mtume alitangulia kwa kutuambia la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibr, haingii peponi. Ikiwa huingii peponi utaingia wapi? Au sivyo? Hii ndiyo ilikuwa maudhui yetu ya mwisho. Mwenye kibri saa zote yatakikana kwanza atubu kwa Allah, halafu ikiwa wewe wanaweza kumpa nasiha, mkumbushe neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kwanza akumbuke kuwa yeye an ya'rifa dha'fa nafsihi, yeye dhaifu mno, wa ya'rifa 'azamati rabbih jalla wa ala, ajue utukufu wa Allah.
Aliyetukuka. Ikiwa mwenye kibri kiigizo chake ni Iblis, Firaun, Qarun na mfano wake, maudhui yetu ya leo sisi ni atawadhu, kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Na waonaje ukimswalia Rasulullah, kiongozi wetu, kiongozi wa kila mwenye kumnyenyekea Allah ni Muhammadur Rasulullah. Mwenye kibri haingii peponi, mwenye kibri pahala pake ni naru jahannam. Mwenye kutawadha, anayenyenyekea kwa ajili ya Allah. Sheikh, mwanadamu kimaumbile anapenda kusifiwa, mwanadamu kimaumbile anapenda zawadi. Waonaje? Mswalie Rasulullah, msifanye wasiwasi, mimi nitaazima sauti ya Salim Salim. Wanipa ruksa Sheikh Salim? Bana, naizungumza mimi lakini sauti ni ya Salim Salim. Mwanadamu anapenda kusifiwa, mwanadamu anapenda zawadi. Waonaje mwanadamu huyo anaposifiwa Allah na Allah na halafu akapewa zawadi ya pepo na Allah, waje? Waonaje mwanadamu huyo awe amesifiwa na Allah na zawadi akapewa pepo na Allah? Iko zawadi zaidi hiyo? Aya tuliyoianza iliyoko katika Suratul Qasas, aya ya 83, Allah yuwasema tilka darul akhirah. Sikize kwanza Sheikh, sikize utukufu. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira. Allah yuwakusifia sasa, yuwakupa picture ya janna. Wewe ulikuwa, Allahu akbar, ulikuwa tumboni mwa mamako, kila mahitajio yako yamakujia bure bila ya usaidizi wa kiumbe. Ulikuwa tumboni shekhe, Allah analeta maamrisho tu. Oxygen waipata vipi wewe? Chakula cha kujia vipi? Allah amekuwekea nyumba. Halafu umetoka ukaja hapa duniani. Mimi na wewe tuko duniani. Nyumba ya pili utaondoka ndugu yangu, utakwenda kwenye nyumba ya tatu ambayo ni al-qabr. Utakaa muda ambao hakuna anayejua isipokuwa Allah. Halafu sasa utakwenda kwenye nyumba ya nne, imma aljanna au an-nar. Tumuomba Allah turuzuku aljanna. Kwa nini siwe hivyo? Tunatoa congratulations na pongezi leo hii ya Jumaa kila ambaye ameisoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ina aya 110, aya 107 na 108. Allah yuwasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Hiyo nyumba tukufu, hiyo Firdausi al-A'la, Allah tayari ashawaandalia waumini na wenye kutenda mema. Watakapokuwa huko hao waumini hawatotaka tena kuondoka kwa zile raha. Allahumma ij'alna minhum. Wanabaki humo milele. Nyumba ya duniani si ya milele. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira. Sasa tuzungumza janna, hayo ndiyo makazi ya akhira. Mwenyezi Mungu asema naj'aluha, Sikiza shekhe, tumewajalia, tumewafanyia nani? Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Tumewajalia, tumewafanyia, tumewaandalia. Allah ametuandalia wale wasiotaka kujitukuza duniani, wale wasiotaka kujitukuza kwenye ardhi, wala fasada, wala hawafanyi ufisadi, madhambi ya kila aina, wala uharibifu. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wacha Mungu. Tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi. Pepo aljanna ishaandaliwa tayari kwa wale ambao hawataki kujitukuza kwenye ardhi, wale ambao hawana maringo katika ardhi, wenye kunyenyekea kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Tayari pepo iko tayari. Wal aqibatu lilmuttaqin, kwa kila mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah, basi ajue tayari ameshaandaliwa janna. Allahumma ij'alna minhum. Kila mwanadamu kimaumbile anaangalia mfano mbele yake ili auigize, au sivyo? Utaona mtu pengine kiwete ataka kucheza mpira na mvaa fulana inaandikwa Messi, yeye ajifakhir kwa huyo niliyemtaja. Lakini sisi ummati Muhammad twajinaki kwa Muhammadur Rasulullah. Sasa Allah anamwambia mtume wetu katika suratu Shuara aya 215, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na uinamishe bawa lako la huruma kwa wanaokufuata miongoni mwa waumini. Wakhfidh janahaka, inamisha bawa. Sheikh, suala dogo, mwanadamu ana mbawa alhabib. Vipi Salim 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 Hadi, mwanadamu ana mbawa. Bali ukenda katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu katika wazazi, ule utukufu wa wazazi, anawaambia watoto kina sisi, mimi na wewe, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Sasa wewe vipi una mbawa? Ndio maulama wanatuambia mwangalie ndege, kiumbe huyu Allah amempa mbawa. Anapokuwa na vitoto vyake saa zote utamuonaje? Anawafinika, bali hatari ikija yuko tayari hatari imfikie nani? Imfikie yeye, lakini yeye awe amewafanyaje? Amewafinika kwa huruma. Halafu kuna ndege ambaye huruka, au sivyo? Mwangalie ndege anaporuka hufanyaje? Hufungua mabawa, au sivyo? Ndege anayeruka anapokuwa yuaruka mbawa huzifungua, au sivyo? Anapoteremka mbawa sasa huziregesha chini. Na wewe jidhalilishe kama huyo ndege. Mwenyezi Mungu yuamwambia Rasulullah, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na kuwa mpole kwa wanaoitikia wito wako wa imani, na watwae kwa upole. Wakhfidh janahaka ni watwae kwa upole, kuwa na huruma na mu'minin. Tunatoka pamoja hivi sasa Kwenda kumtembelea Rasulullah. Sasa tunakwenda kwa kiigizo chetu ambao Mwenyezi Mungu atuambia walakum fi rasulillahi uswatun hasana, na nyinyi mnaruwaza, mna kiigizo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Rasulullah, sayyidul awwalina wal akhirin. Siku hiyo Rasulullah amekaa na Jibril. Rasulullah amekaa na nani? Alayhi salam. Mara kuna teremka malaika. Jibril anamwambia Rasulullah, malaika huyu toka alipoumbwa hajateremka kwenye ardhi ila leo. Akija anamwamkua Rasulullah, halafu amwambia nimetumwa na Allah Mola wako mlezi, nimeamrishwa na Allah nije nikwambie mambo mawili, chagua moja. Kama vile malakul maut amepewa uwezo na Allah wa kuchukua nini? Roho. Huyu amepewa uwezo wa mambo mawili, akamwambia wataka wewe kuwa malika nabiya au abda nabiya, wataka kuwa mfalme mtume ama wataka kuwa mtumwa mtume? Mtume akasema abda nabiya, mimi nataka kuwa mtume mtumwa, mimi nataka kuwa mtu wa kawaida. Rasulullah, ishakuja, sema tu watakalipi utapata. Alipoulizwa ile suala, akimwangalia Jibril, Jibril amwambia tawadha, nyenyekea. Asema abda nabiya, abda nabiya, Rasulullah, nataka mimi kuwa mtumwa mtume. Rasulullah wasema, Allahumma salli wa sallim alayhi, ma naqasat sadaqatun min mali, kutoa sadaka hakupunguzi mali, bali katika riwaya nyingine bal tazidhu, bal tazidhu. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, na Allah hamzidishii mja msamaha illa humpa utukufu. Isikie ya tatu sasa, wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla, na yeyote yule anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah aliyetukuka atampandisha daraja. Yoyote anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah aliyetukuka atampandisha daraja. Wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Sayyidina Umar alikuwa na msemo wake radhiallahu anhu akisema, niangalie na kuomba unipe macho yako. Alikuwa akifanya hivi akisema Sayyidina Umar, man tawadhaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha, anayenyenyekea hivi kwa ajili ya Allah, Allah atamwinua hivi. Allahumma ij'alna minhum. Kama vile kibri, majivuno, kujifakhiri, moja katika maovu makubwa, katika maasi makubwa, katika kabair. Basi atawadhu, kunyenyekea kwa ajili ya Allah, ni sifa kuu miongoni mwa sifa za mu'min inayompandisha daraja. Unataka kupandishwa daraja, nyenyekea kwa ajili ya Allah. Unataka ufunguo wa peponi, tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, wasiotaka majivuno, wataka ufunguo wa janna, nyenyekea kwa ajili ya Allah.
Ya Allah, yatakikana tumsikitikie sana mwenye kibri. Mmoja katika waja wema yuwasema, ya man khalaqaka rabbuka fasawak, ewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuumba akakutengeza sawa sawa, simama kiooni ujiangalie. Alhabib, wewe jiangalie tu kioni. Mbona ukiwekewa shikio kwenye bapa, unajiangalia mpaka unasahau kusema alhamdulillah. Ya man khalaqaka rabbuka fasawak wa huwa alladhi razaqaka wa kasak, na yeye Allah ndiyo aliyekuruzuku na akakuvisha. Pale unapojiangalia ulichovaa, Allah ndiyo aliyekuvisha. Wa at'amaka wa saqak, Allah amekulisha na amekunywisha. Kuna watu ndugu yangu wagonjwa mahospitali hawezi tena kula, huwa ntiwa tube, atamani nga asikie ladha tu ya chakula, hawezi tena. Wa min kulli khairin sa'altahu a'tak, kila khairi uliyomwomba Allah amekupa. Wa ma'a dhalik, baada ya yote hayo, asaita wama shakarta, umeasi na hukumshukuru Allah. Wa adhnabta wama astaghfarta, umetenda madhambi na umesahau kusema astaghfirullah. Qulu jami'an astaghfirullah. Wastakbarta wama tawadha'ta, umefanya majivuno na kiburi na umesahau kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Kaannaka satukhladu fi dunya walan tamuta, kana kwamba utabaki milele duniani hutokufa. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Siku hiyo Rasulullah, hii ilikuwa katika yaumul fath, kufunguliwa Makka, yuko na masahaba. Mara kaja bwana mmoja ataka kuzungumza naye, lakini ile fikra alionayo, huyu ni mtume, ni mfalme, au sivyo? Basi alipokuja kwa mtume kumwona mtume, kwa ule uoga mwili mzima ukawa unamtetema. Anna rajulan ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqama baina yadayhi faakhadhathu ra'da, akaanza kutetemeka, trembling, tremor, shaking, shivering. Yote iliyosema kwa kizungu ninapewa na Salim Hadi. Atetemeka mbele ya mtume. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Mtume akamwambia, hawin alaika fa inni lastu bimalik, hebu tulia wewe, mimi si mfalme. Innama ana, isikie vizuri jawabu, hakika mimi ibnu mraatin min Quraishin kanat taakulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke katika Quraish ambaye alikuwa akila nyama kavu. Mamake Rasulullah ilikuwa ikiwekwa nyama kwenye jua. Innama ana ibnu mraatin min Quraish kanat taakulu alqadid, mimi ni mtoto wa mwanamke wa Quraish ambaye alikuwa akila nyama kavu iliyokaushwa kwenye jua. Mmoja katika watoto wa Al-Hussein radhiallahu anhum jami'an alikuwa juu ya farasi ama juu ya ngamia, mara akapita pahali akakuta maskini. Jazakallah khair.
Anapita, ni kama leo wewe uwe kwenye gari, halafu jamaa maskini wako nje tu vile, kwambia Sheikh tafadhali. Utatoka shekhe na kanzu yako hii mpya ulioletewa shekhe, ukae chini na jamaa. Pengine hataweza mwambia mtu aliyoko kwenye gari, wasikie hati watualika wale. Kwanza wanacho chakula, hebu kiangalie chalika kile. Wamwambia tafadhali. Wao ni maskini na mikate waliokuwa nayo ni mikavu. Akateremka. Akafanyaje? Akateremka, akaenda kikiangalia hata wao hakiwatoshi, naye akala kidogo, kinkwisha. Akawaambia, mmenialika nikakubali uwalishi wenu, sasa mimi nawaalika nyinyi, nawaomba mkubali uwalishi wangu. Sallu ala rasulillah. Ustadh Ba Yusuf yuko? Awaambiaje? Nyie mmenialika, nimekubali uwalishi wenu, basi nawaomba mimi sasa mkubali uwalishi wangu. Wakenda akawalisha, akawavisha na akawapa na pesa kwa juu. Akawa yasema tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fi ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Akawa anairudia tu hii aya. Hasan al-Basri anasema atawadhu, kunyenyekea. Ukitaka kujua kuwa wewe unyenyekevu nini kwa ajili ya Allah, ni kuwa siku zote unapotoka Muislamu yoyote unamkabili, wajua kuwa huyu ni bora kuliko mimi, sio mimi ni bora kuliko yeye. Muislamu yoyote unamkabili, unachukulia kuwa huyu ni mbora mbele ya Allah kuliko mimi. Ama tukija katika umri, ukijiona wewe mdogo ukamwona mtu ambaye ni mkubwa wako wa umri, unasema idha raaita man huwa akbaru minka sinna, ukimwona mtu ambaye kakupita kwa umri, faqul, sema sabakani ila alislam, amenitangulia katika Uislamu huyu, kasema la ilaha illa Allah mbele yangu, ili umpe heshima yake, ni mkubwa wako au sivyo? Na wewe ambaye ni mkubwa kwa umri, unapomuona mdogo unasema wa idha raaita man huwa asgharu minka sinnan faqul sabaqtuhu fi dhunubi, nimemtangulia kwenye kutenda madhambi na madhambi mengi kuliko yeye huyu. Ndio Saidina Umar alikuwa akiwaambia watoto wadogo, akiwaambia niombeni dua. Ambia Amirul Mu'minin, wewe, asema hawa hawana madhambi, mimi nina madhambi mengi. Waman tawadaa lillahi rafa'ahu Allah. Rasulullah habagui kati ya wagonjwa, pengine huyu fulani, anatembelea wagonjwa wa aina yote, muhajirin, ansar, aghnia, fuqara, bali hata wasiokuwa Waislamu. Sallu ala rasulillah. Anakwenda mtembelea mtoto wa Kiyahudi, shababu tabani, kijana barobaro, anamtembelea Myahudi alhabib, anatembelewa na Sayyidul Bashar, anamjulilia hali, halafu anamwambia kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Kijana wa Kiyahudi anamwangalia babake, babake anamwambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim, anapiga shahada. Rasulullah akitoka tu anasikia kilio, kijana ameshakufa. Asema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Hajisifu. Wajua shekhe, tulikuwa katika tahfidhi kule sisi tunamsilimisha jamaa. Hakuna hiyo, intokea sudfa, au sivyo shekhe? Sheikh Salim. Kila Kitu fanya kwa ajili ya lillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema, inna Allaha awha ilayya an tawada'u hatta la yafkhar ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Asema hakika Allah ameniletea wahi kwamba mnyenyekeaneni hata yoyote asijifakhiri juu ya yoyote wala yoyote asimdhulumu mwenziwe. Kila mmoja ajitahidi kumnyenyekea mwenziwe. Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapita kwa watoto, anawatolea salamu, salamu alaikum, salamu alaikum. Rasulullah. Ndio Anas ibn Malik alikuwa akifanya sana, alipoulizwa asema, mimi nilikuwa nikimuona Mtume akiamkua watoto akiwatolea salamu. Sallu ala Rasulillah. Rasulullah katika nyumba yake, angalia unyenyekevu, anaulizwa Bi Aisha radhiyallahu anha, ummi ummuka ummuna ummul mu'minin, alikuwaje nyumbani Mtume? Qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa akiwahudumia wakezi, yani khidmatu ahlihi. Fa idha hadarat as-salah kharaja ila as-salah, alikuwa akiwahudumia wakezi, unapofika wakati wa swala hutoka akaenda akaswali. Rasulullah alikuwa akishona nguo yake, Rasulullah alikuwa akishona viatu vyake. Bal Rasulullah kuna siku alikuwa akitembea bila ya viatu. Siku hiyo Rasulullah yuwahutubu juu ya mimbar, yuko juu ya mimbar, mara kunaingia mtu. Huyu bwana yosema, fakultu ya Rasulullah rajulun gharib jaa yasalu an dinihi la yadri ma dinuhu. Akamwambia, ya Rasulullah, mtu mgeni nimekuja kuuliza juu ya dini, juu ya dini ya Rasulullah, sijui habari ya dini yangu mimi. Rasulullah akateremka. Rasulullah anateremka kutoka juu ya mimbar. Leo baadhi ya watu hutumia mimbar kugawanya umma, anatumia mimbar ya Rasulullah kutukana wenziwe. Mwenyezi Mungu atuongoze. Rasulullah akaletewa kiti, akakaa, akaanza kumfahamisha mambo yake ya dini ya muhimu. Halafu Rasulullah akarudi tena kwenye mimbar, akamaliza hotuba yake. Rasulullah alikuwa anapokula anaviramba vidole vyake, anaviramba vidole vyake Rasulullah. Baadhi ya watu pengine baada ya muda mwingine kampa cheo, kazi nzuri, hataki kabisa watu wajue history yake alikuwa vipi, au sivyo? Ukija ukisema wewe wajua huyu jamaa standard 7 tu, nani standard 7? Huna bwana certificate, huna. Sasa tufanyeje? Rasulullah asema ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam, Mwenyezi Mungu hakutuma mtume yoyote ila alichunga mbuzi. Masahaba wakamwambia wa anta, na wewe pia? Qala na'am, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah. Asema ndiyo, nilikuwa nikiwachunga watu wa Makka kwa ujira wa qirat kadhaa, alikuwa akipewa a very small amount.
Ya Allah, sikiza kisa hichi cha sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ngamia wake anaitwa Al-Adba, hashindwi shekhe. Ngamia nani huyu? Hashindwi. Siku hiyo bwana kaja mbedui na ngamia wake ambaye ni wa kupandwa tu, asema leo challenge upo, atolewe huyu ngamia shindane na ngamia wangu mbedui. Ngamia wa Mtume akashindwa. Ngamia wa nani? Akashindwa. Wale masahaba wakajiona vipi? Au sivyo shekhe? Au nende katika Barsha na Riyadh. Jamaa halali kwa kufungwa zitimu. Wengine hakulala, asema Messi angusa penalty. Masahaba likawaathiri. Sikia jawabu ya Rasulullah, na kabla ya jawabu na kuomba msalie Rasulullah. Mtume akasema, haqqun ala Allah an la yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu, ni haki kwa Allah kuwa chochote katika dunia kinapoinuka yeye hukiangusha akakiteremsha Allah. Nimesoma kisa katika air lines fulani, ameingia mwanamke wa kizungu akakaa, mara kidogo kumeingia Mwafrika. Air hostess akamwambia kaa hapa, akakaa karibu na yule mwanamke wa kizungu. Mwanamke wa kizungu akamwita yule air hostess, amwambia wanijua mimi nani? Amwambia wewe passenger. Amwambia la, vipi utaniweka na mwanadamu kama huyu mweusi? Tena kwa sauti kubwa, passengers wote wasikiza. Sasa amwambia sasa utakafanyaje? Amwambia siwezi kukaa na mtu kama huyu. Ile sauti ikipaa, captain akasikia. Yule air hostess akenda kidogo, akarudi, akamwambia yule mama wa kizungu mweupe, kwa hakika sisi si kawaida yetu kumbadilishia seat msafiri, lakini kwa sababu ulivyosema iko seat moja nzuri sana first class, atapelekewa huyu, atapelekwa huyu mtu mweusi. Upo iko seat first class, atapelekwa huyu uliyemdharau. Watu wakapiga kofi kwenye ndege, maana walifikiria atapelekwa yule, au sivyo? Amwambia iko, there is one empty seat in the first class. Alafu amwambia yule passenger, can you please welcome, amchukue yule Mwafrika. Mwisho namalizia kisa cha Abdullah ibn al-Mubarak. Nimesema nani? Abdullah ibn al-Mubarak. Kwanza nani Abdullah ibn al-Mubarak katika waja wema hawa? Babake ni al-Mubarak, au sivyo? Yeye na Abdullah babake nani? Ni al-Mubarak. Huyu babake tuanza naye. Kuja bwana tajiri, ana mali, ana mashamba. Akaja akamwambia, nitakupeleka wewe katika shamba fulani, kazi yako wewe ni kulimalima na kuliangalia tu. Shamba lina mitende, lina mizabibu. Kukapita miezi kadhaa, siku hiyo yule tajiri akaja. Akija pale yule bwana aendelea tu, Abdullah al-Mubarak bado barobaro, kijana hajazaliwa Abdullah. Akija akamwambia, hebu niletee zabibu ambazo ni tamu. Akaenda akakata tagaa akamletea. Akija Haziliki kwa utungu. Akamwambia, nakwambia uniletee zabibu zilizotamu. Akamwambia hadhir. Akaenda mti mwingine akikata, akimletea utungu kushinda ile. Amwambia, wewe hujui kitu cha utamu? Amwambia, sijafahamu. Wewe hujui kama hizi zabibu kuwa si tamu? Amwambia, uliponiandika kazi uliniambia nilime na nisafishe, hukuniambia nionje. Umri wangu sijaonda kitu mimi ukanandaa hapa. Naam. Amwambia, sili chochote katika shamba mimi. Ukiniletea mshahara huenda kanuni. Hapa sili kitu, hukuniambia pia kula. Allahu akbar. Yule tajiri akaondoka. Saa nyingine au mara nyingi jawabu inapotoka kwenye moyo inakwenda kwenye moyo, min alqalb ila alqalb, yani muathiri sana. Almuhimu, yule tajiri ana binti, na siku zote tajiri hutaka nani amuoe binti yake? Tajiri, au sivyo shekhe? Waonaje kumswalia Rasulullah? Ikatokea akaja mpaka shamba tena utajiri, akamwambia yule ni mfanyikazi wake, au sivyo, mimi nina binti, wafikiria nani ni bora kumwoa binti yangu? Akamwambia, Mayahudi na Manasara wameweka sana mbele mali. Sisi mtume wetu ametuambia fadfar bidhati din, shikamana na dini, tafuta aliye mzuri kwa dini, muozeshe binti yako. Akirudi nyumbani amwambia mkewe, nishapata mume wa binti yangu. Nani? Amwambia mfanyikazi wa mazraa. Sallu ala rasulillah. Ndio amezaliwa huyu Abdullahi ibn al-Mubarak, ni mmoja katika maulama wenye kumcha Mungu wakubwa kabisa. Kwa nini siwe hivyo na babake? Hata zabibu moja hakuionja shekhe. Sasa huwa Abdullah ibn al-Mubarak asema ra'su tawadhu, ile the peak ya kunyenyekea, kichwa cha mtu mnyenyekevu, an tadaa nafsaka inda man huwa dunak fi ni'mati llah. Yoyote unamuona kuwa ni duni katika neema alizompa Mwenyezi Mungu. Wewe una mali, unapomwona mtu maskini unajiweka duni yake kiasi ambacho ajue kuwa mimi sina fadhila yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa al-mu'ti, nani mwenye kutupa? Allah. Anayemcha Mwenyezi Mungu hunyenyekea kwa ajili ya Allah. Na ukimwona mtu yoyote ambaye na kibri juu hamchi Mwenyezi Mungu. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal 'amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Hamna? Basi
خلاص tuwasiliana.
Mbona unaenda?
Na mimi kuja na mfalme basi kumleta. Unajua mfalme anataka kitu hapa. Kama kaa anasema tutakwenda pamoja. Ndio maana nimechelewa. Basi wewe chukue barua iweke. Kwa barua na vitabu vyake mtu ichukue iweke kwake.
Hamna neno inshallah. Inshallah.
Mwambie tuwasiliane tena. Hada Abu Said. Kama Abu Said.
Ah, Sheikh Saleh. Ala, mambo. Uko wapi kina nani sioni? Ala. Oh, basi karibuni. Tamam.
Sikia sasa nimeingia kwenye haki, nimefungua kila kitu sasa, nimekuja hii mahali ya
Wewe njoo kule alafu tumalize, alafu tutakaa hapa hivi kwenye nini.
Nenda kaa ule. Nenda kaa ule.
Hapana, hamna matatizo.
Eh? Pilipili hiyo?
Pilipili.
Ah, wapatie. Iko kijiko?
Kijiko hiki.
Ah, watilie.
Jamani, vipi pilipili?
السلام ورحمة الله، كيفكم طيبين؟
كم باقي زيادة؟ كم باقي عشان أعطي المسلم الجديد وللنساء؟ كم تاخذ واحد واثنين؟ خلي اثنين شيل الباقي. بصل خلاص وزعه ومشي كله. والسفر وين؟ ما في الا في كيس بصل. والله ما عندنا، معلش.
شكرا يا رب.